Wale ambao wanasumbuliwa na ndoa jamani, eh? Yesu alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo utafanya vyovyote ufanyavyo, swala la kuachana na mwanaume wake ambao umefunga naye ndoa tunalikataa kwa jina la Yesu. Nyie wote ambao mnasumbuliwa na ndoa, wanaume zenu hawawasikilizi. Eh? Huna kibali mbele ya mume wako, chochote unachoongea mwanaume wako hakusikii. Biblia ina kila jibu la swali lako. Kwa wale sasa ambao mnasumbuka na ndoa, chukueni Biblia, nendeni mkasome kitabu cha Esta. Someni kitabu cha Esta, yale mambo ambayo Esta aliyafanya ili apate kibali mbele ya mume wake, pamoja na kwamba alienda kinyume na taratibu mbele ya mume wake, lakini akapata kibali kwa sababu ya yale mambo ambayo alifanya. Nendeni mkasome kitabu cha Esta. Kile kitabu cha Esta kimeandikwa kwa ajili ya nyie wanandoa, ili mjue namna ya kutafuta vibali kwa waume zenu. Kila kitu ambacho kimeandikwa kwenye Biblia kina sababu ya kuandikwa. Huna kibali, mume wako hakusikilizi, usiende kumloga, usiende kwa waganga, soma Biblia. Na sasa hicho kitabu cha Esta, kwa nyie wanandoa, someni hicho kitabu cha Esta, eleweni Esta alifanya nini mpaka akapata kibali kwa mume wake, pamoja na kwamba alienda kinyume na utaratibu ambao mume wake huwa anautaka, lakini akapata kibali. Someni hicho kitabu cha Esta, kitawasaidia. Ukisha kuwa umesoma kwa imani, amini, fuata ule utaratibu ambao Esta alifanya kwa ajili ya kuomba kibali kwa mume wake. Fanya huo utaratibu, funga hizo siku zako tatu kavu. Esta alijipaka majivu, wewe utajipaka damu ya Yesu Kristo. Alifunga siku tatu huku akiwa anamlilia Mungu apate kibali. Anavyosogea kwa mume wake akapokelewe, apate kibali. Ndani ya siku tatu kavu anaomba. Na kweli pamoja na kwamba alienda kinyume na utaratibu wa sheria za ikulu, lakini Esta aliambiwa sema chochote, hata ukitaka nusu ya ufalme wangu nitakupatia, kwa sababu ya kile kibali ambacho alipata. Esta alikuwa sio mjinga kwamba amepata taarifa mbaya kwamba yeye na Wayahudi wote wanatakiwa wauliwe. Angekuwa mwanamke wa kawaida si angesema ngoja niende kwa bibi nikamwambie bila kufunga wala nini. Lakini alielewa nguvu ya maombi, akaanza kwa kufunga kwanza ili chochote atakachoongea mbele ya mume wake akakubaliwe. Alifunga siku tatu kavu. Funga siku tatu kwa ajili ya mume wako. Mume wako si anakusumbua? Funga siku tatu kavu. Soma kile kitabu cha Esta, angalia mambo ambayo aliyafanya Esta. Alafu hizo siku zako tatu ukifunga kwa imani, kwa imani, chochote utakachomwambia mume wako, ili mradi tu kisiwe kibaya, atakipokea na hakutokuwa na ugomvi.